Asante sana mwendesha ratiba kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele ya jukwaa hili ili kuzungumza na vijana wenzangu ambao tumefika katika mkutano huu wa vijana maeneo haya ya Kilifi. Kwanza vijana wenzangu, ningependa kuambia kwamba kujenga uhusiano imara ni jambo muhimu katika maisha yetu. Najua wengi wetu mahali hapa bado hatujaoa, lakini ni jambo muhimu la kwamba tukaweze kuambiana na kupana motisha katika maisha haya tuliyo nayo. Mapenzi ni sehemu muhimu ya maisha ya kila binadamu. Uhusiano wa kimapenzi unahitaji jitihada, uelewa na uvumilivu ili uwe thabiti na wa kudumu. Hapa kuna mambo muhimu yanayoweza kukusaidia katika kujenga uhusiano bora na wenye furaha. Kwanza, mawasiliano bora ni msingi wa kila uhusiano. Wapenzi wanapozungumza kwa uwazi na kuelewa hisia na mawazo ya kila mmoja, wanajenga uaminifu. Kila mmoja anapaswa kuwa tayari kusikiliza bila kuhukumu na kushirikiana katika kutatua changamoto kwa amani. Mawasiliano huimarisha upendo na kuzuia migogoro isiyo ya lazima. Pili, heshima kati ya wapenzi ni muhimu. Kuheshimu maoni, hisia na mipaka ya mwenza wako huonyesha unamthamini. Epuka lugha au vitendo vinavyoweza kudhalilisha au kumuumiza mwenzako. Heshima inapaswa kuwa ya pande zote, kwani ndiyo nguzo ya mahusiano yenye afya. Tatu, uvumilivu na msamaha ni mambo muhimu katika mapenzi. Hakuna mtu aliyekamilika na kila mmoja anaweza kufanya makosa. Kukumbatia chuki au lawama za muda mrefu kunaweza kudhoofisha uhusiano. Jifunze kusuluhisha matatizo kwa haraka na kusamehe bila kinyongo. Nne, kujali hisia za mwenza wako kunaimarisha uhusiano. Vitendo vidogo kama kushukuru, kumpongeza au kuonyesha upendo mara kwa mara vina athari kubwa. Mwenza wako anapojua unamjali, atasikia salama na mwenye furaha katika uhusiano. Tano, matunzo ya uhusiano ni muhimu. Kama vile bustani inavyohitaji maji na matunzo ya mara kwa mara, ndivyo mapenzi yanavyohitaji juhudi za pande zote mbili. Shirikianeni katika juhudi mpya, jipeni muda wa kuwa pamoja na hakikisheni mnadumisha msisimko wa mapenzi yenu. Sita, uaminifu ni msingi wa mapenzi ya kweli. Kila mmoja anapaswa kuwa mwaminifu katika vitendo na maneno. Kudanganya au kuficha mambo muhimu kunaweza kuharibu uhusiano kwa haraka. Uaminifu hujenga mazingira ya usalama na utulivu kwa wapenzi. Mwisho, kujitambua binafsi ni muhimu hata ukiwa katika uhusiano. Huwezi kumpenda mtu mwingine ipasavyo kama hujithamini wewe mwenyewe. Dumisha furaha yako binafsi, marafiki, kazi na mambo mengine yanayokupa utambulisho wa kipekee. Kwa kumalizia, vijana wenzangu, mapenzi yanahitaji kazi na pamoja. Ukiwekeza katika mawasiliano, heshima, uaminifu na kujali hisia za mwenza wako, unaweza kujenga uhusiano wenye nguvu na furaha. Mapenzi ni safari na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha safari hiyo ina utulivu na furaha ya kweli. Nawashukuru sana kwanza mwenyekiti wa jukwaa hili kwa kunipa nafasi hiyo. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema.